Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika milango ya zaka na tupo katika nisabu zakatu zuru'i wa thimar. Tulianza mlango huo tukaona khilafu za maulamaa kuhusiana na kiwango gani kinatakiwa kutolewa na kiwango gani hakitakiwi kutolewa. Tukasoma hadithi hizi kwa mujibu wa madhhabu ya Abu Hanifa rahimahullah au rahimahullah, kwamba yeye kwa upande wake anaona kwamba kila kinachotokana na ardhini lazima kitolewe zaka, haijalishi kimefikia nisab au hakikufikia nisab. Kwake yeye kwa upande wa thimari na zuruu hakuna nisab, hata kiwe kidogo kiwe kingi lazima kitolewe nini? Zaka, kwa upande wa madhhabi ya Abu Hanifa. Tukaona wametumia hadithi ushahidi, hadithi inayosema hadithi ya kwanza, hadithi inayosema fima sakati samau al-ushur. Wakaonyesha ushahidi kwenye neno ma ni asmaul mausula, kwa hiyo ni min adawati al-umumi, ni katika vyombo vinavyoonyeshea umum. Kwa hiyo wakafasiri wao kwamba kila ambacho kimenyeshezewa na mvua, haijalishi kingi au kidogo, basi kinatakiwa kitolewe al-ushur. Lakini wengine wakaona kwamba si kila kinachotolewa ardhini kinatolewa zaka, bali mpaka kifikie nisab ambayo ni usuki 5. Sawa jamani, eh? Tulikuwa tunaendelea na hiyo khilafu, lakini tukasimama njiani kwa sababu muda ulikuwa umeisha. Nafikiri leo tunaondokea fayuqalu yajibu al-amal bikila alhadithain. Wengine wakatumia hadithi inayosema laisa fima duna khamsati awsuqi minatamri wala habu sadaqa, kwamba hakuna katika kile ambacho duna khamsati awsuqi, kilichokuwa chini ya usuki 5. Manake watu wamelima wamevuna, lakini mavuno yao hayakufikia usuki 5, basi hawana zaka. Kwa hiyo wale walioona kwamba si kila ambacho chatoka ardhini chatolewa sadaka au chatolewa zaka mpaka kifikie kiwango maalum, wametumia hadithi hii kwamba hakuna chini ya usuki 5, iwe ni tamri iwe ni nini, hakuna zaka. Lakini wale wao kina Hanafi wakatumia ile fima sakate sama kwamba kila kilichonyeshezelewa lazima kitolewe zaka. Kwa tukaona khilafu hiyo, kwa kama kwamba kwa mujibu wa wao kana kwamba hizi hadithi mbili kama zinapingana, lakini kwa kweli hizi hadithi hazipingani, hakuna taarud. Kwa anasema fayukalu, itasemwa hivi, yajibu al-amala bikila alhadithaini, itawajibika kufanyiwa kazi hadithi zote mbili, kwa sababu ukichukua msimamo ule wa kina Hanafia rahimahumullah ya kwamba kila ambacho kimeoteshwa ardhini kitolewe zaka, kwamba kikiwa kidogo kiwe kingi, tukichukua msimamo huo, manake ile hadithi inayosema laisa fima duna khamsati ausuki minatamri sadaka itakuwa tumeiacha kuifanyia kazi.
Tuko pamoja eh? Tukichukua msimamo ule wa Hanafia ambao wamekwenda nao kwa mujibu wa hadithi walivyoichukua wao kwamba fima sakati sama, kwamba kila kilichonyeshezelewa lazima kitolewe zaka. Tukichukua msimamo huu, manake itakuwa ile hadithi ambayo wameitumia wengine inayosema kwamba hakuna chini ya wusuki 5 hakuna kutolewa nini zaka, itakuwa tumeiacha, hatukuifanyia kazi, na hilo ni kosa. Nasu haitakiwi kuachwa kufanyiwa kazi. Sasa kisheria ikitokea nasu mbili kuna taarudh, kuna mgongano, kinachopaswa ni kufanya jamii, yani kuzisuluhisha zote zitumike, isirudishwe hadithi hata moja. Madhali zote ni sahihi, haziko katika kiwango cha kuwa ni mardud. Kwa hiyo nasema, tutasema hivi kwamba yajibu la amal, itawajibika kufanyiwa kazi bikila alhadithaini, hadithi zote mbili zitafanyiwa kazi. Wala yajuzu muaradhatu ahadihima bil akhar, na wala haifai kuzigonganisha moja kwa mwingine kwa nyingine, haifai kuzigonganisha zile hadithi zote zifanyiwe kazi. Wa ilghai ahadihima, na pia haitofaa kuiachia mojawapo, kuifanya kama ni mulgha mojawapo, bilkullia, kiujumla kabisa, tukaiacha moja kwa moja, pia haifai. Kwa sababu gani? Fa inna ta'ata rasuli, kwa sababu taa ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam faradhun fi hadha, kuna ulazima na fardhi katika jambo hili. Yani hadithi zote ni maneno ya Mtume, kwa hiyo kufanyia kazi ni fardhi, zote zifanyiwe kazi. Kwa hiyo nasema faradhun fi hadha, ni faradhi kuzifanyia kazi katika amri hii ya hadithi hii nyingine, wa fi hadha, na ile nyingine vile vile, zote zitakuwa zifanyiwe kazi. Wala taarudhu bainahuma, wala hakuna mgongano baina ya hadithi mbili hizi, hazigongani, hazipingani yani. Bihamdillahi taala, yani kwa kumshukuru Allah subhanahu wa taala, ni kwamba hadithi hazipingani tena, biwajhi min alwujuhi, hazipingani kwa njia yoyote miongoni mwa njia, basi hadithi zile hazipingani. Fa inna qawlahu, kwani kauli yake Mtume sallam aliposema fima sakati samau lushuru, kwamba katika kila ambacho kimemwagiliziwa na mvua kitolewe moja ya kumi, ambayo hii Kihanafi wameona ndo waliochukua wao kwamba ndio kila kitu kifanywe hivyo. Innama, si vinginevyo, urida bihi tamyiz, kilichokusudiwa kwenye hadithi hii ni kufafanua, kutofautisha tu kwamba katika hayo ambayo yanatakiwa kutolewa zaka, basi kuna vifungu viwili au kuna vigawanyo viwili vya zaka. Yapo ambayo yanataka kutolewa zaka kiwango fulani na yako ambayo yanatolewa zaka kiwango fulani, kuonyesha tamyizi tu basi. Haikuja kuonyesha kwamba ndio kila kitu kilichokuwa kimenyeshezewa kitolewe, haikuonyesha hivyo. Imekuja kuonyesha tamyizi, ufafanuzi au ubaguzi au kuzibagua baina ma yajibu fihi, kuleta ufafanuzi kati ya kile ambacho kinawajibikiwa al-ushuru, kutolewa moja ya kumi, wa ma yajibu fihi nisfuhu, na kile ambacho kinawajibikiwa kutolewa nusu ya moja ya kumi. Kwa sababu zaka katika masuala ya thimar na zurui kuna aina mbili. Kuna mazao ambayo yanatolewa moja katika kumi, kwa maana mavuno yaliyovunwa yanagawiwa mafungu 10, lile moja katika kumi ndio linatolewa zaka, 9 la mkulima mwenyewe, lakini kuna mengine yanatolewa nusu ya fungu la kumi. Tuliona huko nyuma, kwa kutegemea mlimaji aliyelima alilima katika utaratibu gani, kati ya yule ambaye alimwagilia maji na yule ambaye hakupata kazi ya kumwagilia, kwamba ambaye hakupata kazi ya kumwagilia basi anatakiwa atoe moja ya kumi. Yule aliyehangaika kwa kugharamika na kumwagia maji, huyu anatoa nusu ya kumi. Kwa hiyo ilipokuja hadithi imekuja kutofautisha hayo tu, haikuja kuonyesha kwamba ndio kila lililoota ardhini litolewe zaka, hata kama halikufikia nisabu, haikuja kuonyesha hivyo. Kwa hiyo hii imekuja kuonyesha tu kwamba katika hayo yafayo kutolewa zaka, basi kuna aina mbili, kuna yatolewa zaka kwa moja ya kumi na kuna yatolewa zaka kwa nusu ya moja ya kumi. Na ile imekuja kuonyesha kwamba hayo ambayo yanatoka ardhini Hayatatakiwa kutolewa zaka, hayatakuwa na wajibu wa zaka mpaka yafikie kiwango fulani, khamsatu ausuqi. Kwa hiyo hazipingani hizo hadithi, kila mmoja azungumzia upande wake. Kwa hiyo fadhukira nauaini, pakatajwa aina mbili hapo, mufarraqan bainahuma, zikatofautishwa baina yake, fi miqdari alwajibi, kuonyesha kiwango kinachowajibika kutolewa. Wa amma miqdaru nisabi, ama kiwango cha kutolewa ni kiwango gani kitoke, fasakata anhu fi hadha alhadith, Mtume amenyamaza kulizungumzia hilo kwenye hadithi hii. Hadithi hii haikutaja kiwango gani atoe, nisabu kwamba mpaka mtu amiliki kiwango gani ndio atoe. Hii hadithi haikutaja kiwango cha kutoa. Tuko pamoja eh? Imekuja kutaja nisabu, ile nisabu ya kutoa. Hii haikutaja nisabu, imekuja kutaja kiwango tu cha kutoa, kwamba mtu atakiwa atoe kiasi fulani akiwa kalima hivi na atoe kiasi fulani ikiwa kalima hivi, lakini amiliki kiasi gani atoe, haikutaja hadithi hii. Imekuja kuja kwenye ile nyingine kwamba laisa fi ma duna hamsati ausuqi sadaka. Ile ndio imekuja kutaja nini? Nisab, lakini nayo pia haikutaja kiwango cha kutoa. Kwa hiyo ile imekuja kutaja nisab, hii imekuja kutaja kiwango ambacho mtu atakiwa kutoa. Kwa hiyo hazipingani hizo. Fasakata anhu fi hadha alhadith wabayanahu, na amekuja kubainisha hilo Mtume nassan, kwa kulieleza kabisa, fil hadithin akhar, kwenye hadithi nyingine ile ambayo tumeisoma nyuma. Sasa ikiwa hali ni hiyo, fakaifa yajuzu aludul, itafaaje kugeuka mtu ani nasi akaigeuza nasi dondoo sahihi, akageuka kwenye nasi sahihi, yani hadithi sahihi asarihi ambayo iko wazi, almuhkam, hadithi ambayo ni muhkam. Katika istidlali alalfadh maneno yanagawika, kuna muhkam, kuna mufassar, kuna mujmal, kuna muawwal, kuna nasu, kuna dhahir, katika mambo ya kisheria, katika mambo ya kiusuli. Sasa hadithi hii iliyokuja kusema laisa fi ma duna hamsati ausuki min at-tamri au min at-ta'ami sadaka, hadithi hii ni hadithi ambayo iko sahihi, iko wazi, tena iko ni muhkam. Muhkam manake ni maneno ambayo yaliyotumika la yahtamilu illa ma'nan wahid, la yahtamilu fihi ta'wila wala nusakhi, yani hayabebi zaidi ya maana moja, wala hayakubali kutaawiliwa wala kunasikhiwa. Imekuja kutaja nambari kabisa, khamsati ausuki. Huwezi ukaja ukasema hapa usuki tano, hii usuki tano manake ilikusudiwa kila kitu. Haiji hivyo, kwa sababu maneno yaliyotumika ni muhkam kabisa. Kwa hiyo haina tawili, hii iko wazi tu. Sasa haifai kwamba wewe ugeuke utoke kwenye ufahamu wa hadithi hii ambayo ni muhkam uende kwenye ufahamu wa hadithi nyingine ambazo zitakuwa daraja nyingine, ambazo kidaraja itakuwa zimeshuka thamani kidogo. Kwa sababu katika alfadhi ambazo nambari moja katika istidlala ya kuonyesha dalili ni yale alfadhi yanayopita katika njia ya muhkam. Kwa hiyo anasema la yajuzu al-udul, haitofaa kugeuka mtu ani nasi akatoka akaiacha ile dondoo sahihi ambayo ni sarihi, ambayo iko wazi, almuhkam ambayo ni muhkam, ambayo haina tawila, alladhi la yahtamilu, hadithi ambayo haibebi ghaira ma awala alaihi albatta, zaidi ya kile alichokifasiri mtume mwenyewe moja kwa moja. Sasa ugeuke utoke huko ila almujmal, uende kwenye hadithi ambayo ni mujmal, ambayo imejifumbafumba, almutashabihi, ambayo kidogo inatetanisha. Mujmal ni kitu ambacho au ni maneno ambayo yamejifumbafumba, hayana ufafanuzi. Haiwezekani uache hadithi hii ambayo tayari iko wazi, imetaja kwamba lazima afikie kitu kiwango fulani ndio atoe, uiache Uende kwenye ile inayosema kila kilichonyeshezewa na mvua kitolewe zaka, halafu uichukulie ile ushahidi ya kuikataa hii, wakati ile ni mujmal, hii ni muhkam. Muhkam siku zote inakuwa yukaddamu ala ayi ghairihi. Kwa yoyote isiyokuwa muhkam, iwe ni mujmal, iwe ni mufassar, iwe ni muawwal, iwe ni dhasu, iwe ni dhahir, haiwezi kupata daraja ya kuipinga nasu ambayo ni muhkam. Naona mwatitizama sana, kwa sababu hapo ina maana inawezekana nazungumza peke yangu mambo ya muhkam, mujmali, mufassar. Mimi sisemi tena, maana huwa nasema siku nyingi. Hayo ni mambo ya kiusulul fiqh, na si yetu arizika kusoma hivi, basi tena twendeni hivyo hivyo. Sawa jamani? Twendeni hivyo hivyo. Hayo ni mambo katika usulul fiqh, ndiyo inaonyesha jinsi ya istidlali al-alfadh, kwamba maneno yanatumika dalili vipi. Kuna utofauti. Kama nyie pengine mwajua kwamba kuna sahihi na dhaifu tu, hizo sahihi hizo inawezekana ikaja hadithi ni sahihi na hii sahihi, lakini katika istidlali hii ikawa ni muhkam, hii ikawa ni mujmal. Hiyo hata kwenye Qur'ani ziko hivyo hivyo. Unaweza ukakuta aya ni mujmal na kuna aya ni muhkam, kuna aya ni dhahir, kuna aya ni muawwal, kuna aya ni nasu. Sasa katika nguvu za kuonyeshea dalili zatofautiana. Nambari moja ni muhkam, kwa sababu muhkam la yahtamilu fi tahwil wala nusakhi. Muhkam haikubali kuawiliwa wala ukaja hii mansuhu, hakuna kitu hicho kwenye muhkam, hakuna. Sasa ikiwa nazungumza peke yangu mtanisamehe. Naam. Kwa anasema haitofaa kabisa. Fakaifa yajuzu, itafaaje? Aludulu, mtu atoke ageuke, ani nasi, atoke aiache nasu iliyokuwa sahihi ambayo ni sarihi, iko wazi, almuhkam ambayo ni muhkam, alladhi la yahtamilu ghaira ma, ambayo haibebi, la yahtamil, haibebi ghaira ma, kinyume na vile ambavyo uwila alawala alaihi albatta, vile ambavyo imefasiriwa na Mtume moja kwa moja, haibebi zaidi ya hilo. Uiache hiyo wewe ila almujmali, eti uende kuifanyia kazi nasu dondoo ambayo ni mujmal iliyojifumbafumba, ambayo almutashabihi, ambayo ina utata. Alladhi, hadithi ambayo ghayatuhu, lengo lake kuu, an yataallaka fihi, ni kuja kuonyesha tu ndani yake biumumi, ule umumi ambao lam yaksadu bayanuhu, ambao haukukusudiwa kubainishwa kwake. Ni kweli yaonyesha umumi, lakini ule umumi ule mle haukukusudiwa kubainishwa umumi kwenye ile hadithi. Yani si lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katumia fima sakat, kwamba ile ma mausulu ndiyo inaonyesha umumi, lakini umumi sio uliokusudiwa pale. Lam yuksadu bayanuhu, umumi ambao haukukusudiwa kubainishwa kwake, bil khas, yani ukaichukua hiyo kwa kuiacha khas, kwa kuiacha hadithi ambayo ni khas, uende kwenye amu uiache nini khas. Hicho nacho kipengele chengine, kwamba dondoo ziko ambazo ni amu, ziko ambazo ni khas. Sasa ikitokea khasu na amu yapingana, kikawaida haiachwi moja wapo. Hapo kilichopo ni kwamba ile khas imekuja kuitia takhsisi ile amu, yani amu yukhassasu bil khas. Kwa hiyo ile iliyosema kila kilichonyeshezelewa na mvua kitolewe 1 ya 10, hii ni amu, imekuja kutiwa takhsisi na ile kwamba laisa fima duna khamsati ausuqi minastamri au minatami sadaqa, yani hakuna sawa kila kilichonyeshezelewa kitolewe, lakini imekuja kusema kwamba lakini si kile ambacho kiko chini ya usuki 5 kimekuja kutolewa, hizi kimetolewa kwamba hakimo.
Kwa hiyo ni hivyo tu basi, hakuna ziada kwamba ile na hii, ile ni am, hii khasu, na siku zote khasu inakuwa na nguvu kuliko am kisheria. Lakini ikitokea hata masile wewe ndio uzipiganishe, kwa nini mpiganishaji wa hadithi kama vile wapiganisha kuku, sawa, upiganishe mathalan, basi kinguvu amu haiwezi kupata nguvu ikaiacha hasu. Ikipingana na amu, amu itaachwa, itapewa kipaumbele khas. Nafahamika eh? Lakini huwa hakuna mpingano hapo, kunakuwa kuna nini? Kwamba ile khasu imekuja kutia nini? Taksisi kwenye ile kuchomoa baadhi ya mambo basi. Naam. Kwa hiyo nasema utaipeleka vipi bi umumi lam yuksadu, umumi ambao haukukusudiwa bayanu kubainishwa kwake, bil khassi, kwa kuiacha khassi ambayo almuhkam, ambayo ni muhkam, almubayyan, ambayo imekuja kubainisha tena, kabayani sairil umumati, kama zilivyokuja kubainishwa sairil umumati, zile umumi amu nyingine mbalimbali ambazo zipo nazo zimekuja kubainishwa kwa kupitia khas, bima yukhassisuha, ambazo zimekuja amu hizo kuja kubainishwa na zile ambazo zimekuja kuzitia takhsisi minan nususi, katika dondoo mbalimbali. Wafanya hivyo kwa nini we? Intaha. Maneno ya Shekhe yameishia hapo. Wakala Ibn Qudama, na akasema Ibn Qudama, huyu ni shekhe wa madhhabi ya Kihambali, anasema qaulu nabii sallallahu alayhi wasallama, kauli ya Mtume rehma na amani juu yake aliposema laisa fima duna khamsati ausuki sadaqatu, laisa hakuna, fima katika kile ambacho, duna ambacho kiko chini, khamsati ausuki, chini ya usuki tano, hakuna sadaka. Maana yake kwamba wewe umevuna mavuno yako hayakufikia usuki tano, wewe wajibu wa zaka vipi? Huna. Na tulisema usuki tano ni kiasi gani eh? Usuki moja tulipita ni sawasawa na pishi 60. Kwa hiyo 60 mara 5. Kwa hiyo anasema Ibn Qudama maneno haya ya Mtume muttafaqu alayhi, ambao wameafikiana Bukhari na Muslim, hadha khasun, hadithi hii ni khasu, sio amu, kwa sababu imekuja kutaja vitu maalumu tu. Nacho ni kipi? Kile ambacho kimefikia nini? Kimefikia usuki tano, basi ndio chenye wajibu wa zaka. Ambacho hakikufikia kimewekwa upande, kwa maana hichi vipi hakimo. Kwa hiyo hadithi hii ni khasu, imekuja kutaja vitu mahsusi kwamba kinachofaliwa kutoa zaka ni kitu maalumu na vingine maalumu havitolewi nini zaka. Vinavyotolewa ni vile vilivyofikia usuki tano, na ambavyo havitolewi ni vile vilivyokuwa chini ya usuki tano. Hadithi hii ni khas. Kwa maana hiyo basi anasema yajibu takdimuhu, itawajibika kuitanguliza hii, yani kuipa kipaumbele hii. Haya ni mambo ya kisheria, lakini yajibu takdimuhu, itawajibika kuitanguliza hii. Hayo ni katika aulawiyat jamani, katika aulawia. Wa takhsisi umumi, na itatakiwa takhsisi umumi, utiwe takhsisi ule umumi ma ambao rawahu bihi, rawauhu bihi, ambao wameusimulia katika umumi huo, unapaswa kutiwa takhsisi kwa hadithi hii ambayo ni ile fima sakati samau al-ushuru, ile ni amu, inatakiwa kutiwa takhsisi kwa hii. Tupo pamoja? Kama khassasna, yani kama vile tulivyotia khasu sisi tulipotia takhsisi kaulahu, kwenye kauli yake Mtume nyingine aliposema fi kulli saimatin min al-ibli zakatu, katika kullu saima, kila waliokuwa wanyama ni saima. Saima waliokula malisho ya halali yale tulipita ambayo ni yale ambayo si yale yaliyooteshwa na Allah peke yake, hayakupandwa na mtu, ndio saima wanyama tuseme. Sasa hii nayo ni amu vile vile. Mtume aliposema laisa fi kulli saima, ni amu hiyo, kuna kullu, kullu ni katika adatul umum.
Katika kila ambacho ni saima, ni wale ambao wanyama waliokuwa na sifa ya kuitwa saima, ambao wamekula malisho ya halali, minal ibili, katika ngamia, madhal ni saima, zakatu, lazima atolewe nini? Zaka. Sasa na hapa tuseme hata ukiwa na ngamia mmoja watakiwa utoe zaka, kwa sababu umesema kila si saima. Hii ni amu vile vile, lakini imekuja kutoa taksisi kwamba lazima wafikie wangapi? Watano kwa upande wa ngamia. Kwa maana ukiwa na mmoja hata kama ni saima bado wajibu wa zaka haujamkamata mtu. Wakiwa wawili hata kama ni saima bado hujakuwa na wajibu wa zaka. Wakiwa lazima ifikie ngamia wangapi? Watano. Kwa hiyo haya si mageni kuja nasu ambayo ni am, halafu ikaja nyingine khasu, ikaja ikatia taksisi ile am, ikavua vitu. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayin, akuhusieni Allah kuhusiana aulad. Hii ni amu aulad kwa sababu ni jamu almuarrafu bi al. Aulad ni jamu ambayo imetiwa taarifu kwa alifu na lam, na jamu almuarrafu bi al ni katika min adawati alumumi vile vile. Kwa hiyo auladi manake watoto wenu wote, haijalishi Muislamu, haijalishi kafiri, haijalishi amekuua, haijalishi hajakuua, mwanao wenenu, basi lidhakari mithlu hadhil unthayin. Aya haijamtoa mtoto, lakini zimekuja ndodo, zimekuja kutia taksisi aya kwamba hao watoto wenu kweli, lakini imechomoa la yarithu alkafiru, kwa mfano almuslim, si ndio? Kafiri hamrithi Muislamu kweli, kwamba kila mwenenu, lakini imekuja huyu siye harithi katika mwenenu akiwa nkafiri tupo eh? Au la yarithu alqatil almaqtul, harithi muuaji kumrithi aliyemuua hata kama mwanao. Kwa hiyo hizi zimekuja kuchomoa kutia taksisi kwenye ile aya iliyokuja kuwaingiza watoto wote amo, kuna taksisi zimekuja kuchomoa, na hivi kwamba kila kilichonyeshezewa na mvua 1 ya 10 imekuja kuchomoa kwamba si kila kilichochomolewa na mvua tu, lazima hiyo 1 ya 10 iwe kimetimia ngapi? Usuki 5. Kama ambavyo na hapa kwamba kila alngamia ambaye ni saim basi atakiwa atolewe zaka, ni amu tayari. Jamani, imekuja kutoa taksisi na nini? Biqaulihi, na kauli yake Mtume alisema laisa fima duna khamsi dhaudin, hakuna fima katika wale ambao duna, ambao wako chini khamsi ya watano dhaudi, katika kikundi cha ngamia hakuna sadaka. Kikundi cha ngamia ambacho hakijafikia 5 hakuna zaka. Sasa hii haipingani na ile, sio ukasema ukazipiganisha ukasema zapingana. Ile inasema kila saima atolewe zaka, hii inasema a mpaka wakiwa watano, hazipingani. Hii moja imekuja kuonyesha wajibu, hii moja imekuonyesha kiwango nisabu kinachotakiwa kutolewa. Tuko pamoja? Vile vile wa kauluhu, na kauli yake nyingine Mtume anasema firriqa rubu'ul ushr, firriqa, kwamba katika riqa, riqa ni fedha. Kuna umumi hapo jamani, arriqa, wajhul umumi uko wapi katika neno riqa, katika hiyo hadithi? Wa firriqa rubu'ul ushr, katika fedha inatolewa robo ya 10. Hii ni umumi nayo, lakini wajhul umumi uko wapi? Nafahamika? Ukisema amu tutahadhari sana, bora hata usiseme wakati mwingine kama hujui. Usikae tu mbele za watu ukasema bwana hii amu, utaulizwa wajhul umumi uko wapi, ujue. Neno riqa, hili neno riqa ndio wajhul umum, kwa sababu ni mufradi muarrafu bi al, kwa sababu jamu muarrafu bi al ni umum, na vile vile almufradu almuarrafu bi al pia ni katika adawati al-umum. Kwa neno arriqa ni neno ambalo mufradi, yani tunasema singular, ambayo imetiliwa alifu na lam, Maarifa proper noun, si ndio? Hii inafidisha umum. Kwa hiyo na hapa tuseme firika katika fedha robo ushuru inatolewa robo ya 10. Kwa hiyo ina maana haijalishi fedha hiyo hata kama yafika kiduchu sana, si fedha. Hadithi haijabagua, iko umum, lakini itakuja kutolewa nini? Itakuja kutiwa takhsisi na ndoo nyingine. Imetiwa takhsisi na nini? Biqaulihi, na kauli yake Mtume isemayo laisa, hakuna, fima, katika kile ambacho duna khamsi, chini ya khamsi awaki, chini ya wakia 5 hakuna sadaka. Kwa upande wa fedha, ili itolewe zaka lazima ifikie wakia 5. Chini ya wakia 5 hata kama mfedha haina wajibu wa zaka. Lakini hadithi yetu ya mwanzo inaonyesha fedha lazima itolewe. Kwa hiyo ile ni am, hii ni khas, na amu yukhassasu bil khas, inatiwa takhsisi kwa khas. Ibn Qudama huyo rahimahullah. Isitoshe anasema wali annahu malun, na kwa sababu hiyo ni mali bwana. Hayo mazao tupo hayo, hiyo nafaka ni mali. Kwa kuwa ni mali, tajibu fihi sadaka, inawajibika kutolewa nini? Zaka. Kwa kuwa inawajibika kutolewa zaka, manake kinachotakiwa kutolewa lazima iwe mali. Pia hapo tuchukue maneno ya kisheria. Nasema kwa sababu ni nini? Ni mali. Kwa maana kumbe kama si mali haina wajibu wa nini? Ndio maana kule kama tutakumbuka tulirudi kwamba wameyatoa maulamaa majani hayatolewi nini? Kwa sababu nini? Si mali. Lakini kitachopaswa kutolewa zaka lazima iwe mali. Kwa hiyo matunda, nafaka hizi ni mali, kwa hiyo zinawajibika kutolewa zaka. Kwa hiyo kwa kuwa ni mali, falam tajibu fi yasirihi, si ndio? Haiwajibiki kuitoa mali hiyo kwenye ile yasirihi iliyokuwa chache. Maana ndo masikini eti huyo, kwani zaka hasa lengo lake si kuwapa masikini? Sasa yeye ana chache, yeye mwenyewe masikini anampa nani? Kwa hiyo lazima hiyo mali ndani yake kwanza iwe mali, lakini pili, illatul hukmi lizaka huwa tawsi'atun lilfuqara, ni kumsaidia fakiri. Sasa maana yake ndio kule akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukhadhu bil aghniya, yachukuliwa kwa matajiri kupelekwa kwa nani? Kwa mafakiri. Sasa huyu ana kidogo hakija, huyu si tajiri eti, lazima awe tajiri ndio atoe. Sasa tajiri maana yake awe kamiliki kiwango fulani, ndio anaitwa nani? Tajiri kwa kitu kile. Sasa huyu ndio anawajibika. Lakini ukisema kila kitu kitolewe, hata kama hakijafikia lile lengo la zaka, ina maana itakuwa halikupatikana, halikutekelezeka. Wanaita illatul hukmi. Kwa nasema falam tajidu fi yasirihi, haliwajibiki kutolewa kwenye kile kichache chake. Kasairil amwali zakawiya, yani ni sawasawa na zile mali nyingine zinazotolewa zaka. Mali zote zile za zaka kwamba lazima ufikie kiwango fulani ndio wajibike kutoa, na hii ni hivyo hivyo. Wa innama, lakini tu si vinginevyo, lam yu'tabaru alhaulu, kwenye mazao inatofautiana na zile mali nyingine kwenye mambo ya hauli. Tupo hapo? Maana hapa alifanya kiasi akasema kwamba ni sawasawa na zile mali nyingine za nini? Zakawia. Lakini usawasawa wenyewe kaja kuvua kitu akasema isipokuwa kuna kitu kimoja hakiko sawasawa kwenye mali zile za zakawia na mambo ya nini? Ya mazao. Kwamba zile mali za zakawia zinahitaji vitu viwili. Masharti yake mangapi? Mawili. Kwamba ufikie nisab, lakini pia na haul. Kule umetimia nisab tu hujatakiwa kutoa zaka mpaka ifikiwe na haul mwaka.
Sasa huku kwenye mazao huku kuna sharti moja katika yale, kuna sharti la nisab, hakuna haul. Sio kwamba lazima matunda yafikiwe na mwaka au kuni yauma hasadihi. Huku nkuvunwa tu, utawa kama yamvunwa kwa miezi miwili, yamvunwa kwa mwaka, yamvunwa kwa miaka 10, ni kwenye ni kuvunwa, haizingatiwi haul huku. Utofauti wa zile na hizi, kuna utofauti huo. Wa innama lam yu'tabaru alhaul, na si vinginevyo kwamba kwenye mazao hakuzingatiwi haulu mwaka, kwamba lazima ifike. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu mazao yakmulu namauhu, inakamilika ule ukuaji wake, bistihsadihi, kwa kule kuhitaji kwake kuvunwa. Istihsad ala wazni istifala, istafala, kwa kule kuhitaji kwake kuvunwa ndio kukamilika kwake, ndio kukua kwake, kwamba ishakamilika. Pale yanapozaliwa bado si yanakuwa yale, yanakuwa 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 yanakuwa, yakishafikia kuhitaji kuvunwa, manake pale ndio mwisho wake, ndio ishakamilika na mauhu. Ndio maana imezingatiwa kuvunwa, haizingatiwi haul. La bibaqaihi, haizingatiwi kwa kubakia kwako kwamba lazima ikae mwaka mzima kama zile mali nyingine zikae mwaka mzima, hii haizingatiwi bakauhu. Wa utubira alhaulu fi ghairihi, na kumezingatiwa kufikia mwaka kwenye mali nyingine, si mazao yani. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu hizo nyingine hizo lazima zifikie haulu, kwa sababu madhinna, kule kufikia haulu, kufikia mwaka ndiyo kunategemewa au kunatarajiwa, likamali namai, ndiyo kukamilika kwa ule ukuaji, fi sairi amwali, kwa mali zile nyingine, kwamba mwaka mzima ikifikia hapa mtu atakuwa zishakuwa mali. Wanisabu, na hii nisab, tukisema nisab ni kile kiwango kinachowajibika kutolewa zaka ili we umiliki utoe, ni hicho inaitwa nisab. Wanisabu i'tubira, na hii nisabu hii kiwango kimezingatiwa. Kwa nini kimezingatiwa? Liyablugha haddan, ili kifikie kiwango ambayo yuhtamalu almuwasati minhu, kiwango ambacho yuhtamalu kinategemewa au kinatarajiwa kuwa almuwasatu minhu. Kwa kiwango hichi huyu atafanya muwasati, kumsaidia. Muwasa ni ile kutanua, kumtanulia, kumsaidia, kupata wasa kwamba huyu hali yake mbovu, we wampa mali, ndio muwasati. Kwa hiyo imewekwa nisabu kwamba we lazima ufikie kiwango hichi ndiye utoe. Imewekwa nisabu liyahtamila almuwasati, ili iweze kuchukuliwa kwamba kwa kuwa wewe umemiliki hichi, we una uwezo wa kumsaidia mwenzako. Si kama nafahamika? Maanake kama hukutimiza kile kiwango, hii haiwezi kuchukuliwa kwamba una uwezo wa kumsaidia wewe mwenyewe, bado ambao unataka usaidiwe. Lakini ukimiliki kitu fulani hapa, yuhtamalu annaka, inaweza kutegemewa na kwamba wewe unaweza kufanya muwasati kwa mwenzako, yani kumsaidia. Hebu mmiliki wewe shekhe usuki tano pishi 60 mara 5 mia ngapi hizo? 300 eh? Pishi 300 makilo mangapi? Tulifanyia hesabu hapo, si 700 na, si ndio? Sababu mikuisha una mfano una mchele shekhe kilo 700 na wewe kweli una hapa, wewe unaweza kumsaidia mtu. Lakini nina kinusu kisaga wanasema. Na kisaga, mnajua kisaga? Kataje kisaga eh? Nusu pishi. Na kisaga, maana kunasemekana kuna mwanamke mmoja, samahani lakini iko kufurahi kidogo, si ndio? Uweka akili sawa. Kuna jamaa mmoja nasikia alimuoa mwanamke anakula hatari. Huyo jamaa anakula hatari. Sasa siku hiyo jamaa kakulikuta pweza huko kubwa kweli kweli. Mume akasema leo nataka nikale pweza nyumbani kwangu. Kanunua pweza kalipeleka kule, kanunua na mchele nusu pishi kapeleka. Aliporudi kazini mwenye kajifuga, anasema nakwenda kula ubwabwa. Kufika kule auliza, haya mke wangu chakula? Amwambia ha mume wangu uo mchele kisaga na koja pweza, kuna jambo la waume humo? Maana yake wewe mchele nusu pishi na lile kola pweza, hiyo si farazi yangu, ndo hajadai chako wewe, wako hujatia eti.
Sasa wewe shekhe una kisaga, ndio hicho kisaga, alafu wewe utaamua kumsaidia mtu kweli? Ndio yeye mwenyewe alikuto, ndio yule mama akaona nchi cha kwangu, acha mpige mwenyewe, wewe hujaleta chako. Teka chako katafuta je ulete nikupikie. Lakini yule kola pweza saizi yangu, na yuko sahihi. Yuko sahihi kwa sababu wewe si wajibu wako kumlisha. Wajibu wako kumlisha. Sasa sikumlisha sio mpangie kula, ale anachokuwa shiba yake. Tena kama hawezi kula na minyoo mengine hayo. Kama wakwetu hawa wanakula hata robo haifiki, wana minyoo. Lakini kama wanaweza kuondoka waondoke. Kwa hiyo imewekwa nisab kwa maana ya kuleta ihtimali kwamba wewe, kwa sababu ukimiliki kiwango kile, wewe unaambiwa kwamba una uwezo wa nini? Muwasati, ili itimie ile kauli ya Mtume sallam aliyosema, tuukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim, zichukuliwe kwa matajiri wale ambao aghnia, manake weshatosheka, wanacho cha kuwatosha, zipelekwe kwa wale ambao hawana. Sasa we sio una nusu kibaba alo, alafu unati utoe zaka hii. Sio nusu kibaba hata utoe zaka vipi? Pale we huna muwasati. Tuko pamoja? Kwa imewekwa nisabu wa nisabu utubira, hii nisabu kiwango hichi kimezingatiwa kwa lengo gani? Liyablugha hadda, ili ifikie mpaka au kiwango ambacho yahtamilu almuwasatu minhu, ambayo inaweza kuchukuliwa kwamba huyu ana uwezo wa kumfanyia muwasa, kumsaidia kwa kiwango kile. Falihadha i'tubira fihi, kwa sababu hii ndio kukazingatiwa lazima utimize nisabu fulani ndio wajibike kutoa zaka. Na hili yuhakikuhu, linathibitishwa kwamba anna sadaqata, kwamba sadaka kwa maana ya zaka, inama si vinginevyo, tajibu ala alaghniyai, zaka inawajibika kwa matajiri. Hili linakuja kulihakikisha hili, tuko pamoja? Inawajibika kwa matajiri. Wala yakhsulu lghina, na hauwezi kupatikana utajiri mtu akaamba huyu katosheka, biduni nisabi, kinyume na kufikia ile nisabi, yani mtu hajamiliki nisabu hawezi kuambiwa ni ghina. Tuko mpaka hapo? Kasairi amwali zakawiya, yani kama zile mali nyingine zinazotolewa zaka ziko hivyo hivyo. Hadha, hivi ndivyo ilivyo. Sawa jamani. Wasau, na hiyo saa pishi moja. Kule alituambia kwamba usuki 5 ni pishi 60. Usuki moja ni pishi 60. Sasa hiyo saa nini? Asema wasau, na hiyo saa pishi ni kadahun wa thuluthu, ni kadahi moja na thuluthi moja. Hivi ni vipimo vya Kiarabu, kuna kadahun, kuna kaila, kuna kulla na vinginevyo. Tuko pamoja eh? Muddi na kina sai na vinginevyo. Kwa nasema sai moja ni kadahun wa thuluthu, ni kadahi moja na thuluthi moja, ni kadahi moja na thuluthi moja. Hiyo ndio inaitwa pishi moja. Kwa hiyo fayakunu nisabu, kwa hiyo itakuwa nisabu hasa 50 kaila, ni kaila, usio kasema kilo eh? Ni kaila, sio kilo. Kilo vitu vingine, hii ni kaila katika vipimo vya Kiarabu. Kwa hiyo ikiwa kwamba kumbe pishi moja ni kadahi na thuluthi moja, kwa hiyo fayakunu nisab, hii nisab sasa itakuwa ni 50 kaila, mtu amiliki kaila 50. Fa in kana alkhariju la yukalu. Sasa je, ikiwa kilichotoka katika shamba ni kitu ambacho la yukalu, hakipimwi, je? Kuna mazao yanakuwa la yukal, hayapimwi kupitia kama hivyo. Hebu kama mfano tuchukulie mfano, japo kuna khilafu eh? Kama machungwa utayapima kwa vipimo kama hivyo, upime kwa pishi. Lakini siku hizi yapimwa kwa visado, sio wanapima bwana. Huku kwetu bado eh? Kule bara tayari wanapima kwa visado mpaka tungule wanauza kwa visado. Viko kama vikopo kama vibaba hivi nakuwa eh? Naambia sado hii bei gani hii? Wanapima. Lakini siku hizi mpaka kwa kilo pia zapimwa. Ndio teke la kujia hilo. Sasa hivi kila kitu kinapimwa tu.
Sasa ikiwa hicho kitu ni la yukal, hakipimwi, tuko pamoja? Kama pamba, si yatoka yanayo ni katika mazao, sio? Haya yapimwa ile kwa vipi nayo kipimo chake kikoje? Pamba, sufi, vipimo vyake hakuna kisichopimwa. Hata machungwa yapimwa, lakini upimaji wake si kwa mafungu, lakini ndio kipimo pia hicho. Hata maembe yapima, sio paka fungu bwana, ushapima mwenye matatu matatu. Lakini kisheria inapokusudiwa kupimwa, manake ni kupimwa kupitia nini? Kupimwa ile ya kikawaida kwa vile ambavyo ni muktat, ni katika vile ambavyo kwa ni kutu, ni vyakula. Sasa vikiwa ni katika vitu ambavyo la yukal, visivyopimika, anasema faqad qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama anasema wanisabu zafarani, kwa mfano nisabu ya zafarani. Zafarani pia inatolewa, ni mali, kwa sababu we huijui kama mali, waona marangi rangi tu, si ndio? Akasema nisabu zafaran, kiwango cha zafarani, wal khutub, na pamba, wama ulhika bihima, na vile vyote ambavyo vinanasibishwa na hivyo, minal muzinati, katika vile vinavyopimika, basi nisabu yake ni 1600 ritlin bil Iraqi, nisabu yake ni 1600 ritlin. Na ritli wengine wafasiri ratili, lakini ritli huwa ni lita pia. Lita inaitwa ritli pia, tufahamiana. Waarabu lita wanaita lita, lakini pia wanaita nini? Ritli. Kwa hiyo anasema hivi ambavyo havipimiki, kina zaafarani, kina pamba na vingine vyote ambavyo yulhaqu bihima, ambavyo vinaambatanishwa na hivi, ambavyo vyafanana na hivi, basi nisabu yake ni 1600 ritli, ratili, tena za Kiiraki, sio za kwetu na kwengine. Kwa hiyo fayakumu waznuhu, utapimwa, fayuqawimu, utafanyiwa takwimu, yani makisio, waznuhu, wezani wake, makamahu, kwenye nafasi ya vitu kama hivyo. Sawa jamani, kuna namba chini huko tumeiona. Anasema khamsatu ausuqi, usuki tano, tusawi, inalingana 2600 ritlin iraqi, 2600 ratili au lita za Kiiraki. Wa ritli, na hiyo ratili hiyo al-Iraqi ya Iraki ni 130 dirhama takriban, ina ujazo au uzito wa dirham 130. Uzito wa dirham 130. Hii ni takriban maximum, mnasema sio minimum, hiyo ni maximum, yani aghlabia tunasema eh. Haya, tunarudi juu. Qala Abu Yusuf, amesema Abu Yusuf. Abu Yusuf ni katika wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa wakubwa sana. Anasema in kana al-khariju mimma la yukal, ikiwa kitokacho kwenye shamba ni katika kitu ambacho la yukal, si kile kinachopima, la tajibu fi zaka. Kwa upande wasema haiwajibiki kutolewa zaka, ila isipokuwa imbalagha qima, kifikie kiwango nisabi ya nisabu min adna, ya kile kilichokuwa chini, ma yukalu, katika vile vipimwavyo. In kana alkhariju, ikiwa kitokacho shambani, akusudia mimma, ni katika kitu ambacho la yukalu, vile ambavyo havipimiki, havipimwi, La tajibu fi zakatu, hakitawajibikiwa kutolewa zaka illa isipokuwa imbalagha qima, ifikie kiwango nisabi ya nisabu, min adna, ya kile kilichokuwa chini, ma yukal, ya kile kipimwacho, kile kiwango cha chini kabisa. Fala tajibu zakatu, kwa mfano haitawajibika zakatu fil qutni, kutolewa zaka katika pamba, illa idha balaghat qimatu khamsata awsuqi, isipokuwa kifikie kima chake usuki 5, kwa sababu pamba ni katika mazao na kawaida ya mazao tunajua kwamba kiwango chake cha chini ni ngapi? Ni usuki 5 ndio cha kuanzia. Kwa hiyo na pamba haitawajibika mvuna pamba, lazima pamba hiyo ifikie usuki ngapi? 5. Hii ni min aqalli ma yukal, hii ni katika uchache wa kile kipimwacho. Kashairi wa nahwihi, kama mfano wa shairi, ngano au unga na mengineyo. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu la yumkinu itibaruhu binafsihi, huwezi ukaizingatia kipimo chake yenyewe kama yenyewe. Uzingatie kipimo cha pamba kama pamba, lazima uzingatie kipimo chake kupitia kitu chengine kilichokuwa cha karibiana au cha fanana nacho. Fa'tubira bikhairihi, ndio maana ikazingatiwa kwa kupitia kitu chengine. Kalurudhi, sawa sawa na yale mapato, faida zinasema za biashara. Yuqawimu, huwa yanafanyiwa takwimu biadna, kwa kile kilichokuwa chini, nisabaini, katika nisabu mbili, min alathmani, katika zile thamani zake. Huyo ni Abu Yusuf. Wakala Muhammad, na pia akasema Muhammad bin Shaibani, naye huyu, wote hao ni wanafunzi wa Abu Hanifa, Muhammad bin Shaiban na huyu Abu Yusuf. Sasa mwanafunzi mwingine Abu Hanifa Muhammad akasema yalzimu an yablugha khamsata amthal, inalazimika ifikie khamsata, ifikie 5 amthali, tena katika vile vifananavyo ambavyo min a'la ma yuqaddaru bi, katika kile kiwango cha juu katika vinavyokadiriwa nauhu, aina yake, katika vile vitu vinavyokadiriwa kwa aina ya juu. Fa fil qutni, akatoa mfano katika pamba, la tajibu fihi zaka, haitawajibika kutolewa zaka in balagha khamsata kanatir, ikifikia kanatir 5. Vipimo hivyo kuna kantar sawa, kuna usuki, ni vipimo, yote ni vipimo. Sasa kipimo cha kantar na kipimo cha nini? Usuki, kwa sababu kantar iko chini kidogo kuliko nini? Usuki. Usuki iko juu. Tuwafahamiana? Sasa kwa mujibu wa Muhammad bin Shaibani rahimahullah, yeye anaona lazima kiwe kile mfano wake, lakini kwa kipimo kiwango cha juu zaidi, si cha chini kama alivyosema Abu Yusuf. Sasa kwa mfano tukadirie hapa kipimo cha kintar au tukadirie kipimo cha usuki. Kwa Muhammad bin Shaibani sema tutakadiria usuki kwa sababu ndio iko juu, hatutakadiria nini? Kintar. Imbalagha khamsat kanatir, ifikie kintari 5. Kwa nini? Lianna taqdira bilwusuqi, kwa sababu kukadiria kwa kupitia usuki. Usuki tunafahamu nini eh? Fima yusaku, kwa vile ambavyo vyapimiwa kwa usuki, ukizingatia kwa usuki, kana bi'tibari, itakuwa umepima kwa kuzingatia annahu a'la, kwamba ni kipimo kilichokuwa kiko juu zaidi. Jamaa nafahamika wote, na ndio muda ufike tu. Naona nikitizama baadhi yao na kama wanasema kwamba muda ufike tumalize. Watu ili wachangamke, kuwe na marungu ya kupiga hawa na kupiga hawa eh. Hayo tushapita zamani huko. Huko tuko kwenye sheria tu tena eh. Anasema li anna taqdira, kwa sababu kule kukadiria au kupima bilusuki, kwa kutumia usuki, fima yusaku, kwa vile ambavyo vinapimiwa hiyo usuki, Kana ukifanya hivyo itakuwa umefanya biitibari, kwa kuzingatia annahu a'la, ya kwamba hicho ni kipimo cha juu zaidi, ma yuqaddaru bihi, katika kile ambacho kinakadiriwa na uhu aina zake. Adhana. Miqdaru alwajib, sasa kiwango kinachowajibika kutolewa. Sasa pale kwa nazungumzia nisabu Anasema yakhtalifu alqadr, inatofautiana kiwango alladhi ambacho yajibu ikhrajuhu, kinachowajibika kutolewa, biikhtilafi saqi, kwa kutegemea unyoshezaji maji. Kiwango kitatofautiana kwa kutegemea saqi, umwagiliaji, kwamba huyu haya yalimwagiliwa vipi, kwa utaratibu gani, haya mazao haya yalimwagiliwa kwa utaratibu gani. Anasema yakhtalifu alqadr, itatofautiana kiwango alladhi ambacho yajibu ikhrajuhu, ambacho chawajibika kutolewa zaka, biikhtilafi saqi, kwa kutegemea tofauti ya umwagiliaji wa mazao yale. Fama suqiya biduni istimal, yale mazao ambayo suqiya yamemwagiliwa maji biduni istimali ala, pasi na kutumia ala yoyote ya kumwagilia. Tukisema ala twafahamiana Zana yoyote, hukutumia keni, hukutumia paipu za mfereji sijui bomba, wala hukutumia sijui mandoo, wewe hukutumia ala yoyote katika kumwagilia, haikutumika hiyo. Bi ansuqiya biraha, kama vile kuwa hayo yamemwagiliwa katika hali ya starehe kabisa. Wewe ulikwenda ukalima tu ukajisubiria kwenda kuvuna, kwa sababu pengine ulipolima ni bonde liliokuwa lina unyevu unyevu, sawa eh? Au pengine ulilima kwenye bonde ambalo kawaida kuna mto wapitisha maji unamwaga kule, au ulilima siku za mvua, mashallah, wewe utakuwa umelima katika hali ya raha tu. Tuko pamoja? Sasa ikiwa ulimaji ni huo, basi fafihi ashrul kharij, kwenye mazao hayo utatoa ashrul khariji, 1 ya 10 kwa kile kitakachotoka kwenye shamba hilo. Kwa maana utavuna, ukishamaliza kuvuna yote yale yanakwenda kusafishwa, maana mpaka yakobolewe, halafu itagawiwa mafungu matano, mafungu 10. Lile fungu moja katika 10 ndiyo linatolewa zaka, ya kwako yanakuwa 9, ambayo hukumwagilia maji wewe. Fa in suqiya biala, sasa ikiwa yamemwagiliwa kwa kupitia ala, sio ya kisu au bimaim mushtari, au yamemwagiliwa kwa maji ambayo watu wamenunua maji yale, wanalipia na kwenda kule kumwagwa. Fafihi nisful ushur, katika hayo mazao inatolewa nisful ushur, nusu ya lile fungu la 10. Manake sheria inakuangalia kwamba uligharamika Badala ya kutoa fungu moja, lile moja lagawiwa nusu. Kwa hiyo 9 na nusu yako wewe, nusu fungu ndio la zaka. Hayo kwa ushahidi wa hadithi ya kwanza, an Muadhi radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, akamtume kasema, fima saqati samau, katika kila yale ambayo yamemwagiliwa na mvua, walbaali, na unyevu unyevu, wasaili au masaili, manake maji yanayopita, basi al-ushur. Kwa pale ulipolima kuna saili, nasema mumbu kwamba ni sehemu maji yanatoka huko, we unafungua tu, unafungulia maji yanapita yanaingia kwenye shamba. Twafahamiana saili hiyo. Kwa hiyo kama ni umwagiliaji ni huo al-ushuru, Mtume anasema unatoa 1 ya 10 wa kile unachokivuna. Lakini wafima sukiya binadhi, na kile ambacho kimemwagiliwa binadhi, kwa kunyunyiza, mnyunyizo wote, kama ni wakeni, kama ni sijui mipira, hii nisful ushur. Sharuka ndio nisful ushur unatoa nusu ya fungu la 10. Hadithi hii rawahu al-Baihaqi, imepokewa na Baihaqi wal Hakim na Hakim, wa sahahahu, na amesaisha. Ya pili, Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Umar Allah amridhie na baba yake, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani yake amesema, fima sakati samau, katika kila lililomwagiliwa na mvua, waluyunu, na chemchem, au kana athariyan, au ilikuwa pana matope matope, unyevu unyevu, tunasema al-ushru, anatoa moja ya kumi. Lakini wafima sukiya binadhi, yale yaliyomwagiliwa kwa kunyunyiza nyunyiza maji, nisfu al-ushr, unatoa nusu ya fungu la kumi. Na hadithi hii ya pili rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari wa ghairuhu, na wengineo. Fa in kana, sasa ikiwa yuska taratan biala, tumemaliza kesi kule, tumeona kwamba kuna hali mbili: hujamwagilia maji unatoa moja ya kumi, umemwagilia maji unatoa nusu ya fungu la kumi. Sasa kuna hali ya tatu ikitokea, ndo anasema fa in kana, ikiwa yuska taratan biala, kuna wakati mtu alimwagilia kwa kupitia ala, wataratan biduniha, wakati mwingine kinyume na ala. Yani ulilima wewe kwa mfano, kwa ulibahatika siku za mvua ukalima, tupo matao yakenda, lakini huko mwishoni mwishoni pengine mvua ikakatika, ikabidi umwagilie. Nafahamika? Pengine mazao yako yanalimwa kwa muda wa miezi 6 mfano, yanavunwa. Sasa wewe ulipolima miezi mitatu hukumwagilia maji, maji yalikuwa yanapatikana pale pale penyewe. Lakini sasa baada ya kumaliza ile maji pale ukakosa, ikabidi wewe utumie gharama za kwenda kumwagilia. Sasa haya vipi haya? Tupo? Ndio anasema ikiwa ni hivyo, taratan biala, kuna wakati umwagilia kupitia ala, wa taratan biduniha, wakati mwingine kinyume na ala. Fa in kana dhalika, ikiwa kufanya hivyo ala jihati listiwa, kumekwenda katika upande wa sawasawa, upande wa sawasawa. Maana kama mazao yako kawaida ni miezi 6, miezi mitatu hukumwagilia, mitatu umwagilia, maana ndio sawasawa hiyo tayari. Ikiwa ni ala istiwai, fa fihi thalathatu arba'i al-ushuru, kwenye mazao hayo utatoa thalathat arba'i, tatu, thalathatu arba'i, utatoa tatu katika robo, robo tatu. Yani unagawa ile al-ushuru, ile fungu la kumi lile unaligawa mara 4. Tupo? Sasa zile tatu, robo tatu, nafahamika, ndo zinatoka. Kwa hiyo wewe unakuwa kwenye lile fungu la kumi umpata robo, kwa hiyo utakuwa una 9 na robo. Tuko pamoja? Thalathata arba'i al-ushr, yani 3 katika 4 ya ile 10 ndio ya zaka. Tuko sawa? Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, la na'lam fi khilafan, katika hili yasema sisi hatufahamu alim aliyekwenda khilafu, aliyokwenda kinyume akapinga kwamba huyu hatakiwi kutoa thalathata arba'i al-ushr. Hakuna aliyekwenda khalifu kwa kauli hiyo. Je, wa in kana ahaduhuma akthar ala hukmi al-aqall, anasema je, wa in kana ahaduhuma akthar, je ikiwa mmojawapo imezidi. Hii ni hali kwamba umwagiliaji ni wasawa, kuna wakati kamwagilia, kuna wakati kumwagilia, na siku alizomwagilia na ambazo kumwagilia ni sawa sawa, twafahamiana, anatoa robo tatu. Sasa je, huyu kuna kipindi kamwagilia, kuna kipindi kumwagilia, lakini kuna kipindi kimoja kimezidi. Pengine kama mazao ni ya miezi 6, pengine yeye kamwagilia miezi miwili tu, miezi 4 hakumwagilia, au kinyume chake. Tuko pamoja? Sasa ikiwa ni hivyo kwamba kana ahaduhuma akthar, ikiwa mojawapo limezidi zaidi, hapo kana hukumul aqalli tabi'an li akthar, ile hukumu ya uchache itafuata hukumu ya wengi. Sijafahamika hapo? Haya, anasema fa in kana ahaduhuma akthar, ikiwa kule kumwagilia na kutokumwagilia kumojawapo kumezidi, hapo hukumu kana hukumul akali, itakuwa ile hukumu ya kile kichache tabian Liakthari, kitafuata hukumu ya kingi. Kivipi? Hiyo ni inda Abu Hanifa, eh? Lakini hiyo ni kauli kwa upande wa Abu Hanifa na Ahmadi na Thauri wa ahadu kaulai Shafi, na pia ni moja katika kauli mbili za Imam Shafi. Na Imam Shafi katika ile ana kauli mbili. Tupo hatujafahamu kwamba hukumu ya uchache inafuata ya wingi, eh? Haya, hukumu ziko mbili. Kuna hukumu ya aliyemwagilia na hukumu ambayo haikumwagilia, si ndio? Kwamba aliyemwagilia kuna hukumu yake na aliyekuwa hakumwagilia ana hukumu yake. Kwa hiyo kuna hukumu ya kumwagilia na hukumu ya kuto kumwagilia. Kupi kumemzidi mwenziwe? Huyu yani kumwagilia ni kwingi zaidi kuliko kuto kumwagilia. Hukumu ya uchache utafata wingi, maanake watakuwa na hukumu ya kwamba amemwagilia, kwa maana itapanda nisfu al-ushur. Bado narudia tena, tunasema tuna mambo mawili hapa, eh? Tumeona kwamba mazao yanatofautiana kati ya yale mtu ambayo kagharamika kumwagilia maji, unatoa nusu ya kumi kwenye kile ambacho kagharamika kumwagilia. Kuna yale ambayo hakupata shida ya kumwagilia, anatoa nzima moja ya kumi. Tayari. Sasa huyu kamwagilia zaidi siku nyingi ndo kamwagilia kiwango, yani siku nyingi kamwagilia kuliko ambazo hakumwagilia. Kwa hiyo tunachukua hukumu ya kumwagilia. Hii ya kwamba hakumwagilia inamezwa hii kama kwamba yeye kamwagilia kote, ndio hukumu ilivyo kisheria jamani, eh? Kukipatikana al-aqall wal kathar, ile kathura ndio inapewa hukumu. Allah anasema hivi, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, si ndio? Ambao mezani yake imekuwa nzito. Yani nzito vipi? Yani thawabu zimezidi nini? Si anazo dhambi. Kwa hiyo dhambi ni chache, eh? Nini thawabu ndio nyingi. Hichi kichache kinapewa hukumu ya kingi, aambiwa mwema huyu wote, na hizi dhambi zaambiwa thawabu zote hizi mpeleke peponi. Wala hakuna kwamba kuna siku mtoeni kidogo aje achomwe huko. Tupo. Lakini je, khaffat mawazinuhu, mezani nkuwa hafifu, manake thawabu zimepungua, dhambi zimekuwa nyingi. Hukumu ya kichache yafuata kingi. Aambiwa muovu, hizi sababu zako hatuzitizami kwamba wetu akuita muovu. Ummuhu hawiya, mpe mama amlee huko ambaye ni hawiya. Kile kichache kimepata hukumu ya nini? Ya kingi. Kingi si kiovu, basi muovu. Kingi si mwema, basi mwema. Sasa na huyu kwani kingi sikamwagilia? Tamba kamwagilia. Kingi si hajamwagilia? Alimwagilia kidogo tu, basi tutasema hajamwagilia, atatoa fungu la kumi zima. Tabi al-akthari, eh? Lakini hii ni kwa upande wa nani? Inda Abi Hanifa wa Ahmadi na Imam Thauri, lakini pia wa ahadu kaulai Shafi'i, na pia ni moja katika kauli mbili za Imam Shafi'i. Maana Imam Shafi'i katika hili ana kauli mbili, moja naye anakubaliana na msimamo huo. Watakalifu zar'i, na zile gharama za mashamba, za ulimaji mashamba, taklifu zar'i, gharama za ulimaji za shamba. Tuko pamoja? Min hasadi, kuanzia kuvuna. Pengine ulivunisha, kuna gharama kuvunisha, uliingiza trekta la kuvunia, sijui likavuna, ulilipa, au sio? Au pengine uliajiri watu wakavune. Sasa hizi vipi nazo za umwagiliaji tumeletiliwa, unapunguziwa fungu. Je, hizi taklifu zar'i min hasadi, kuanzia kule kuvuna, wa hamli, pengine kubeba, umechukua na magari ukabebea kule, gharama zimepatikana. Wa diasati, na kule kulima kwenyewe ulimtia mtu pale akalima, au lilipa trekta likalima. Wa tasfiyati, kule kusafisha kile kilimo, ati kilimo yale mazao kama vile kwenda kuyakoboa. Tupo jamani? Hizi taklifi hizi, wadiasa na ulimaji wenyewe, watasfiyati na kule kusafisha, maana ndio kukoboa, Wa hifdhi na kuhifadhi, kulinda, wote pengine uligharamika hayo ukatoa ukagharamika. Wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo, min khalisi mali, miongoni mwa mambo ambayo ni mali pure kabisa. Almaliki ni mali ya ule mmiliki, kwamba alitoa mali yake kuyafanya haya, alitoa mali yake kulimia, alitoa mali yake kuvunia, alitoa mali yake kubebea ule mazao kutoka kule, ni mali khalis. Tupo jamani? Limaliki, hii ni mali kwa mmiliki. Wala yuhsabu minha shay, haya hayahesabiwi chochote min mali zakati, haihesabiwi katika mali za nini? Za zaka. Maana yake kama alitoa hizi gharama, hizi gharama zatolewa hizi. Hii ni haki ya mmiliki, si katika mali ya nini? Ya zaka. Kwa maana bwana we, mimi nimetoa usafiri hapo 40,000 tayari, lakini pia nilitia nini mashine ya kuvunia nililipa kiasi fulani. Hizi anasema mali hizi za maliki ni za mmiliki wa shamba, wala yuhsabu minha shay'un min mali zaka, hapahesabiwi chochote katika mali ya zaka kwenye hizo. Okay? Hakuna kipunguzo hapo. Sawa jamani, eh? Wa madhhab, hayo ni madhhab ya Abu Hanifa, lakini wa madhhabu Ibn Abbasi, kwa mujibu wa madhhab ya Ibn Abbasi wa Ibn Umara na Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Allah waridhie na wazee wao, annahu ni kwamba wao wanasema yuhsabu maktaradhahu, patahesabiwa kile alichokikopa, min ajli zar'ihi, kwa ajili ya mimea yake alikopa akalimia, wa thamarihi, na matunda yake yatatolewa. Ushahidi wa hayo an Jabiri bin Zaidi, kutoka kwa Jabir bin Zaidi, an Ibn Abbasi, kapokea kwa Abdullah bin Abbasi wa bin Umar na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie. Fi rajuli, anazungumzia kuhusiana na mtu ambaye yastakridhu, anakopa, sawa, anakopa, fayanfiku, kwa ajili ya kwenda kutumia, ala thamaratihi, kwenye mazao yake, wa ala ahlihi, na kwa mujibu wa ahali zake. Anakopa kwa ajili ya matumizi ya thamaratihi, ya yale matunda yake, pamoja na nani, ahali zake. Katika kipindi cha kulima wataka matumizi wale wale watumie. Tupo jamani? Kala, akasema, kala Ibn Umara, amesema Ibn Umara, yabda'u bima staqradha, ataanza kwanza kwa kile alichokikopa, fayakdhihi, kwanza akilipe, atoe mle alipe. Sikishavuna, kakopa kiasi gani? Akakopa milioni 1, basi kwanza atatoa milioni 1 katika yale apale kile alichokivuna, akilipe kile, halafu wayuzaki ma bakia, atatoa zaka kitakachobakia, hicho ndio kitakuwa cha zaka. Kala, akasema, wakala Ibn Abbasi, na amesema Ibn Abbasi radhiallahu anhuma, yakdhi ma anfaqa, atalipa kile alichotumia, ala thamara, kwenye matunda, maana katika ile gharama za ulimaji. Thumma yuzaki ma bakia, kisha atatoa zaka kitachobaki. Rawahu Yahya bin Adam, hadithi imekuwa na Yahya bin Adam fil kharaji, lakini hii kaizungumzia katika kharaj. Tutakuja kuona jamani, kuna mashamba yamegawika aina mbili, kuna ardhul kharaj na ardhul ushuru. Hii ni katika kharaj, yani katika yale mashamba ambayo yana kodi ndani yake. Kuna mashamba yana kodi. Wa dhakara Ibn Hazmi, akataja Ibn Hazmi an Ata, kutoka bwana Ata, annahu, ya kwamba Ataa yasqutu, yeye anadondosha, mimma asaba nafaqa, miongoni mwa yale ambayo yamepata matumizi, yeye anayadondosha kwa maana hayapi wajibu. Fa in baqiya miqdara, kama kutabakia kiwango ma kile ambacho fihi zaka, ambacho kinatakiwa kutolewa zaka, Zaka ndo atatoa zaka baada ya kusha kutoa kile. Wa illa, kama baada ya kutoa matumizi aliyotumia kilichobakia si cha zaka tena, fala. Hiyo fau ya watu wa fikihi, Fala manake hatoi nini? Hatoi zaka. Wallahu aalam. Inshallah tufike hapo, tutakuja kuondokea az-zakatu fil ardi al-kharajia, tutakuja kuona inshallah. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.